Jamani, ndugu zangu wa Sober House TV, niko na Bwana Othman. Othman, eh?
Yeah.
Othman nani vile?
Osman aka Mlalo.
Othman aka Mlalo. Kwa nini Mlalo?
Si unajua tena kimaskani. Kimaskani tunaweza ukapewa jina ambalo hata hujalitegemea. Inabidi ukubaliane nalo tu.
Kwa watu wamekubatiza Mlalo. We maskani yako ipi zaidi?
Maskani yangu mimi kwa sasa hivi ni Wakali, katika maskani yetu pale.
Yaani wakali.
Yeah, yani
Yaani wakali wa hizi kazi.
Wakali wa Danta wanajiita.
Wakali wa Danta.
Yeah.
Jina linakufurahisha wewe mwenyewe, unajisikiaje kuwa kwenye hilo group la wakali?
Katika mazingira tu unaoishi ndio unaweza ukawa kama unajipa ipi fulani hivi, lakini kuna kipindi unakaa mwenyewe unaona
Nikurudishe nyuma kidogo Othman, ulianza kutumia dawa za kulevya mwaka gani?
da long time kidogo. Nakumbuka kama kwenye mwaka 2000 hivi.
Mwaka 2000. Okay. Lakini mara zote hizo unakuwa tayari umeshavuta.
Yeah, lakini sasa kuna wakati mwingine naweza nikaupitiliza asubuhi nisinywe chai, nikaja nikala labda saa 10 10 hivi.
Nini kinachokuwa kinasababisha mpaka iwe hivi?
Inakuwa sometimes mambo ya kuvuta, kwa sababu nakuwa kama sijavuta siwezi kula.
Kwa hiyo bi mkubwa ni mzee ana mke mwingine, kwa hiyo mapenzi yote kwa mke mwingine, nyie tena bi mkubwa wenu hayupo.
Si anatusaidia tu mambo ya kula, ila usimamizi mwingi ulikuwa kwa bi mkubwa.
Mimi huwa nasema, yani huwa na kazi hapo hapo. Yaani wazazi wengi wanafikiri kuzaa na kumpa mtoto fedha kwamba fedha ya shule, sijui hospitali, hela ya kula na nini, unaanza kutumia hii heroin, ni heroin, si ndio? Kabla ya heroin kuna kilevi chochote ambacho ulikuwa ukitumia?
Nilikuwa natumia bangi na pombe. Bangi, pombe.
Kuingia kwenye heroin ni kama uliongezea dozi.
Yeah, hata nikajikutia hivi vitu vingine tena nikaeka pembeni kabisa. Kwa sababu unajua bangi haina maumivu, pombe haina maumivu. Lakini hiki kitu chengine nilichokutana nacho hiki.
Bangi haina maumivu, lakini bangi inachizisha. Si unajua wale watu wachanganyikiwa kwa sababu ya bangi.
Yeah, naelewa, naelewa.
Haina maumivu, lakini mwisho wa bangi nao do.
Sana na kwa sio starehe, ni hatari ya mtu.
Ni hatari. Bangi
Starehe yote naona ina madhara.
kweli. Kweli.
Mbona ingekuwa easy tu.
Wewe unahofia nini kwenye kuacha?
Yani sometimes maumivu tu unayawazia, lakini kama unakuelewa unapiga molokonde. Mbona inawezekana? Sema tunajua mazingira sasa. Mazingira ndo yanakuwa magumu sana sana
Mligombana sana.
sana, tena mpaka kesho ugomvi upo. Yeah.
Kwa nini Othman umeingia huku?
Yeah. Kwa sababu
Majibu yako yalikuwa ni nini kwake?
majibu yangu nilikuwa namkatalia, lakini mpaka haya alikuja baadaye akaamini sasa. Akamwambia si nilikwambia ulikuwa unakataa. Sasa mimi nipate kitu nivute, yani ndo mambo mengine.
Yaani kabla hata hujamshukuru Mwenyezi Mungu kuamsha salama.
Mungu lazima nimshukuru kwa kuniamsha salama, lakini labda kwenye mambo labda ya kupata riziki, labda kwenye kula ni sometimes njaa inaniuma. Lakini naweza nikawaza kwanza, kitu cha kwanza nipate ile kitu, alafu ndo baadaye ndo nitawaza mambo kujitafutia.
Jamani, mimi huwa nakutana nao huko mtaani, anakuambia bwana, sikiza sister, achana na maisha yangu, mimi unga nimeamua kuvuta mwenyewe. Sawa, na nitavuta na nitavuta, kwa sijaamua kuacha. Siku hivyo na siache. Yaani unakutana kabisa na watu, mtu anakujibu, yaani unapata sana kazi kumshawishi. Wengine wanaletwa kwenye sober house na ndugu zao, inakuwa kazi kubwa sana kumshawishi aweze kuacha. Lakini huyu ndugu yetu Othman, my brother Othman,
Yani huwa ananiumizaga sana akiniambia hicho kitu.
Yaani wewe unajisikiaje sasa kukwambia?
Wanajisikia uchungu sana kwa sababu najua ana uchungu na mimi, ndio maana naongea hivyo.
Hii basi naichukua mimi. Hii nitamchukulia binti yangu. Hiyo hiyo umependa?
Poa, hii utamuungia.
Hiyo hiyo au sio? Haya, asante kaka, ngoja nikupe. Gamba, naomba nani yangu hapo nimpe hela jamaa. Au nilipie. Yangu hapa Gamba. Na kameramani wetu ingawa haonekani. Tukaona bwana sio vibaya tukiondoka na jamaa. Na yeye leo iwe siku yake ya bahati ya kwenda kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo mtaonaga maendeleo yake jamani, kwa sababu naamini utatulia. Utatulia bro, eh? Kwa sababu changamoto tunayoipitia nyingine bwana ni tunawasaidia watu kutoka mtaani, alafu tukifika kwenye sober house mtu mwingine anaanza kung'ang'ania, oh mimi nimepona, nini niacheni nikafanye mambo yangu, nikafanye shughuli zangu. Unakuta mtu hajapona, ana miezi miwili anang'ang'ania kutoka. Akitoka matokeo yake anaenda anavuta huko, analewa huko, alafu inakuja baadaye lawama kwetu, ah mjamsaidia. Hapana, ni mtu mwenyewe analazimisha kutoka. Mtu anang'ang'ania, anatishia mpaka wengine wanafika mbali, anatishia mpaka kujiua kwenye sober house ili aruhusiwe kutoka aende akafanye vitu vyake. Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, mmeona story kidogo ya ndugu yetu Athumani ambaye tulimchukua Magomeni kama wiki moja na nusu hivi iliyopita. Tulimchukua Magomeni tukaja naye kwenye. Kwa hiyo ndugu yetu Athumani ndo huyu hapa, yuko hapa kwenye Sober House anaendelea na matibabu, na leo nimembahatisha hapa, ilikuwa ni siku yake ya kwenda kufanya vipimo. Kuna vipimo alipima siku alipofika, lakini kuna vingine aliambiwa arudie siku leo. Kwa hiyo ndo leo amekwenda kwa ajili ya kufanya vipimo na amerudi hapa. Nikaona na mimi nimdake hapa pa nje kabla ya kwenda ndani ili tuweze kuzungumza hapa. Athumani, mambo vipi?
Shwari dada.
Unaendeleaje Athumani?
Ya, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama
Ongea bwana, sauti ambayo kweli ya kuonyesha una uko bwana Athumani, utumii chochote.
nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru mpaka kwa hapa nilipofikia dadangu.
Kwa hiyo unaendelea vizuri.
Ya, endelea vizuri.
Alosto imeisha kabisa.
Ya, rosto imeisha.
Yale maumivu uliokuwa unaogopa siku zote, mimi naogopa maumivu
Maumivu yamekwisha.
yameisha kabisa, safi kabisa. Kwa hiyo unaendelea na program kama kawaida.
Ya,
I say Mungu akusaidie zaidi Athumani kwa kweli.
shukuru sana.
Unaingia darasani, umeshaanza kuingia darasani?
Ya, nimeshaanza darasa.
Umeshaanza kuingia darasani. Sawa sawa. Maisha unayaonaje?
Maisha kwa kweli sio mabaya. Fresh tunaishi.
Maisha ya bila kutumia.
Ya, maisha bila kutumia ni safi tu.
Kwa sababu saizi kipindi hicho unatumia ungekuwa kwenye mishemishe zako saizi. Saizi ungekuwa wapi?
Yes, unajua mida ya jioni tena hiyo. Natafuta maji ya usiku anasema. Ya, ili kupata usingizi maana hatulali bila stimu unavyoona. Ya,
Unatafuta chakulalia.
mchaka mchaka.
Kwa hiyo saizi ungekuwa si mitaa gani?
Unajua tena mabibo wapi na sagara tu ili mradi.
Kwa hiyo unazunguka tu kote ili mradi tu upate sehemu ambayo unajua utahakikisha umepata maponaji.
Ya, ya, ya,
Aisee, Mungu mkubwa sana aisee.
ya.
Leo hii uko umetulia yani. Umetulia chini ya mwembe. Chini ya mwembe hapa Sober House unapigwa upepo.
Ya, ya, ya.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo saizi ungekuwa uko mbio vumbi.
Ya, sana mchaka mchaka.
Yaani hata kuoga ulikuwa ukumbuki.
Unaona?
Unajiona saizi wiki na nusu tu, lakini msafi mwenyewe, unafua, uko vizuri,
Unajua full time nakoga muda wote.
Unaoga, mwili upate nguvu.
Yaani yale maji mpaka nayamisi yani. Unajua.
Sawa sawa. Wakati unavuta ulikuwa upate nafasi ya kuoga?
Hiyo ilikuwa inatokea wiki mara mbili.
Kwa wiki mara mbili ndo unaoga.
Ya.
I say. Kwa hiyo wiki kabisa sasa kapita wiki nzima umeoga mara mbili. Alafu kuna mtu aliniambia eti ukiwa unavuta madawa upate hata choo.
Hakuna kurudisha. Wapo ambaye anaweza
Kwa hiyo yaani choo unaweza kupata mara ngapi kwa wiki?
ya sasa, yaani kwa mimi binafsi yangu ilikuwa kwa siku ninaenda chooni mara moja. Nikienda ile asubuhi basi mpaka kesho asubuhi. Lakini mtu mwingine unakuta anapitisha hadi siku tatu.
Haki ya Mungu.
Kwa sababu anakuwa sometimes anaamka hali kitu anaanza kuvuta. Kwa hiyo ile heroin unavyovuta inakata haja ile ya kwenda chooni.
Choo.
Mwingine hadi siku 4 anakaa Yeah.
Bila kupata choo. Na sasa si hali inakuwa ngumu sana. Kutopata choo siku 4 si unateseka sana.
Unajua maisha ya pama anakuwa yeye anaona poa tu.
Wala hajali chochote yani.
Wala hajali chochote.
Unakuta msosi wenyewe mtu anakula mara moja kwa siku.
Yeah.
Kwa hata ile choo, ile haja hawezi kupata.
Hata huwezi kupata. At least hata ule hata mara mbili. Tena chakula chenye uzito kidogo.
Lakini unakuta mtu anapata chakula cha kawaida sana.
Ya, anakuta mtu sasa anakunywa juisi labda na mkate.
Mkate wenyewe unafunga choo.
Asubuhi. Yeah.
Alafu ndo imetoka hiyo auli tena kitu kingine.
Usiku tena labda atachukua nini tambi labda ni ile ile ngano. Yeah.
Ndio aisee, ni maisha magumu, lakini jamani nyie uraibu maisha magumu sana.
Sana sana.
Kwa hiyo hapa sasa mpaka umalize programu yako na imani utakuwa umekuwa mtu tofauti sana.
Sana. Yeah.
Yaani utakuwa umebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Umeshapata rafiki hapo ndani?
Yeah, marafiki ninao.
Hujapata bahati ya kukutana na wale watu ambao ulikuwa unavuta nao huko mitaani?
Yupo mmoja. Yupo mmoja nimekutana naye. Ya, tunapeana moyo ndani ya nyumba, siku zinasonga.
Ndio.
Yeah.
Ambaye mlikuwa naye maskani moja.
Ya, maskani moja wakali wa danta, si unajua?
Nyie ndo wakali kweli, uliniambia jina lenu mlikuwa mnajiita wakali.
Yeah.
Sawa sawa. Da, aisee, safi sana ndugu yangu. Mimi nimefurahi sana.
Yeah.
Kwanza nimefurahi kuona safari yako wakati unatumia, siku ile tunakuja, na leo hii nafurahi kuona una wiki moja na nusu umetoka hospitali, maendeleo yako naona kabisa unaelekea kwenye mabadiliko. Kwa kweli nafurahi sana.
Yeah.
Nafurahi sana na najua kabisa baada ya muda utakuwa ni mtu mwingine na familia yako itafurahia zaidi. Mimi sina la ziada. Nikutakie heri. Siku ile nilikuuliza unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuingia kwenye madawa. Na leo nakuuliza hicho cho, unawaambia nini vijana wanaotamani kuingia kwenye madawa?
I say, kama hujawahi kutumia, yani nakuomba usijaribu. Kwa kweli sio starehe kabisa kabisa, yani achana nayo. Yeah.
Sawa sawa. Jamani, kama hujawahi kutumia dawa za kulevya usijaribu kabisa. Kaka yetu Athumani hapo anatuambia, yani kama hujawahi kutumia usijaribu. Sio starehe, ni kifo.
Yeah.
Yani ni kifo kabisa. Kwa mimi tutapiga story zaidi vizuri ukiwa umerecover, siku ukiwa umepona. Tutakaa tuongee vizuri sana. Sawa Athumani.
Nashukuru.
Mungu akusaidie, mimi nakutakia heri na watazamaji wengine wa Sober House TV wanakutakia heri sana.
Asante.
Basi kila la heri, nenda zako bwana.
Poa.
Nenda zako ukatulie.
Poa.
Jamani wapendwa watazamaji wa Sober House TV, tayari nimemalizana na ndugu yetu Athumani, anaenda kuendelea na maisha yake ndani ya Sober House. Leo ilikuwa ni siku yake kwenda kufanya vipimo tena, lakini naona nashukuru Mungu yuko vizuri. Basi maisha yanaendelea jamani. Karibuni Sober House muweze kujifunza nini kinafanyika, huduma gani zinatolewa hapa, waraibu wa pombe, bangi, unga, mirungi, ugoro na vile vingine wanasaidiwa vipi ili kuweza kurudia katika maisha yao. Yote elimu yote inapatikana kwenye Sober House. Tuna Sober House ya watu wa bangi, unga, lakini pia kuna Sober House ya watu wa pombe peke yao, iko huko rehab ya watu wa pombe tu, hawachanganyikani, iko huko. Kwa hiyo karibuni sana Kigamboni. Kwa leo mimi sina la ziada. Usisahau kusubscribe channel yetu Sober House TV ili basi we unaona na kujifunza mambo mengi hapa kwenye Sober House TV. Hii elimu haipatikani kokote, ni kwenye Sober House TV peke yake. Jamani, niwatakie siku njema, asanteni sana.